Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Ameweza bwana kuposti hapa, ilikuwa ni siku ya jana hii. Aliweza kuposti bwana picha zake safi katika muonekano mzuri. Analalamika, anadai kwamba anataka aache kuongelea mambo ya siasa rasmi kwa sababu hayampatii pesa. Anasema kwamba anazungumzia siasa lakini haimpi pesa kama ambavyo anapata pesa kwenye umbea. Siku za hivi karibuni Mange Kimambi amekuwa akizungumza sana kuhusu siasa. Tunafahamu yeye ni mwanachadema, kwa hivyo alifunga kabisa kuzungumzia umbea, akawa anazungumzia siasa. Anasema kwamba haya jamani, kesho narudi rasmi kwenye umbea ili watoto waende chooni. Yaani nitakuwa na mix huku na kule, nitafanya kazi ya kukomboa taifa, lakini pia nafanya kazi kwamba lakini pia nifanye ajira ya kulisha watoto. Ila Watanzania jamani, mngekuwa mnanilipa kwenye siasa kama mnavyonilipa kwenye umbea, haki ningeacha umbea kimoja, maana roho yangu ipo kwenye kupigania taifa. Ila ndio hivyo tena, mnapenda kulipa umbea wa King'ang'a na Diamond Platnumz basi. Anasema habari za siasa mnataka bure, ila za umbea ndo mpo tayari kulipa. Nitajitahidi sana niende na nyie hivyo hivyo, nitafanyaje sasa? Anasema kwamba only 48 kilograms, ila mbona kwamba ila mambo yangu ni mazito. Anasema usinidharau kisa na mwili mdogo. So anasema Mange Kimambi kwamba ana kilo 48 tu, lakini mambo yake ni mazito, simdharau eti kisa na mwili mdogo. So anasema watu wanapenda tu kulipia umbea wa Diamond na Zuchu, lakini mambo ya siasa hawalipii. Huyu akaja akasema umeongeza kilo, mara ya mwisho ulisema na kilo 45. Huyu akaja akasema yes, nimegain kilo 3, akalia Mange Kimambi huyo. Huyu akaja akasema ayeye. Mange Kimambi akaja akasema chief, kwa sababu kwamba yani kamguu kako ndo kanasumbua serikali kweli. Huyu akaja akasema the only one dada wa taifa. Kamwili kembamba ila ndo moja namba. Kama unamkubali dada wa taifa like hapa. Huyu akaja akasema kwamba anasema we ni jitu la miraba minne. Huyu akasema kwamba sister Mange Kimambi jaribu mabrenda dadangu. Kwamba karibu mabrenda dadangu, okay. Akasema kwamba haya dada, ukumbuke kutembea na bullet proof na helmet kichwani. Huyu akaja akasema mwambie akaja akasema we love you Mange Kimambi and we appreciate your patriotism. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi kilo 48.3 hatuchekani. Huyu akaja akasema dada mimi hizo kwamba hizo miwa tu. Huyu akaja akasema pia kwamba dada Mange unanikumbuka mimi shogako Arusha tulisoma wote. Huyu akaja akasema dada Mange naomba nichambie boyfriend wangu anajamba sana kitandani. Kwa sababu kwamba African Queen I love you. Kwa sababu kwamba kitu anachokipenda kutoka kwa Mange Kimambi ni kujiamini. Mamtu umekula au tulipie up tena? Kwa sababu kwamba kilo 48 gang here. Huyu akaja akasema na sisi kwamba na sisi tukuta kwenye app. Yakaja akasema tunakupenda sana Mange Kimambi, wewe ndo mwanetu. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo, huna baya, anasema kwamba nakupenda sana, kwani watu wanakesha kwenye hii account ya Mange ama sema umependeza sana, kwa sababu kwamba the dress look elegant on you. Unajitahidi sana ku update taifa, anasema God bless you. Yakaja akasema kwamba na tunakuombea dada wa taifa, ubarikiwe sana, tupo siku za hatari jamani, tuombeane na pia kutubu na kuamini. Anasema Yesu Kristo anarudi, tupo siku za mwisho, siku za hatari, tunasubiri unyakuo tu. Baada ya hapo anasema usibaki, maana hii dunia itawaka moto. Funuo 22:12 na kuendelea, Mathayo 4:17 na kuendelea, Amos 4:12 na kuendelea.
Huyu akaja akasema kwamba kwanza ulisikia wapi mdada kibonge mwenye akili timamu na kujiamini. Huyu akaja akasema small body but big brain. Huyu akaja akasema pia kwamba dada Mange, kuna jamaa leo akapita Kariakoo ana gauni kama hili. Anasema kwamba akasema anauza gauni ya Mange. Huyu akaja akasema dada wa taifa, dada wa maana kabisa, akili, anasema kwamba haki kwa unavyosumbua akili za watu, basi sanamu yako ijengwe Tanzania, iandikwe dada wa taifa kwa herufi kubwa. Mange Kimambi, dada, unaonaje siku moja unipitie basi, support kununua pochi moja tu, nikutumie huko nje. Anasema kwamba nitajiona bonge la mtu, yani nitafurahi sana. Anasema kwamba au ununuaji vipochi vya 10,000 10,000 wewe nini? Dada Mange, miaka yako na kilo zako mbona kama vile zinaendana. Anasema umejua kubalance sana. Kweli eh? Miaka Mange Kimambi sijui 40 ngapi na kilo zake ni 40 hizo hizo. Huyu akaja akasema kwamba shoka na udogo wake linaangusha mti wa kutoa mbao 10. Mange Kimambi, tunakuomba taifa kwamba Mange Kimambi kukomboa taifa huwezi. Anasema tunakwambia taifa, huyu sijui ameandika nini. Huyu akaja akasema wanasema eti mtandao wao umedukuliwa. Huyu akaja akasema kiongozi wa chama na serikali. Anasema sema dada wa taifa bwana Mange Kimambi, mimi nakuelewaga sana hilo ziwa lako. Mungu akupe maisha marefu, mfungu wa akili za Watanzania. Akaja akasema kwamba uwe unatagi maduka yako yote unaonunua vitu, dada Mange. Kuna siku tukuige hata kigauni tu, you look so beautiful and elegant.